Nakumbuka siku moja nimeona katoto fulani kamevaa suruali kakike, nikawa nakaambia, wewe kuvaa hii suruali ni dhambi. Kakasema sio dhambi, mbona hata mama anavaa. Unaona, mtoto anapenda kufanya kitu ambacho anaona mkubwa anafanya. Kila mtu ambaye yuko duniani atakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu kwamba yule mtoto ambaye alipewa na Mungu alimlea katika mazingira gani? Baba bange, mama sigara, mama pombe, mtoto anakuwaje? Kizazi kinachokuja kinakuwaje? Sasa hapa naongea kwa watu ambao wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Ni utovu wa nidhamu. Mgeni anakuja, eti kitoto ndio kinajisogeza pale. Mzazi unaonekana hauna malezi. Unaenda sehemu umepewa kiti, anakuja kukalia mtoto. Hiyo ni ya malezi mabovu ya mzazi. Anapewa mgeni labda juisi anywe, kitoto kinafakamia ile juisi kinaanza kunywa. Mzazi ndio mwenye malezi mabovu. Muda mwingine hatuwalaumu watoto, ni nyie wazazi, malezi ni mabovu. Nakumbuka siku moja nimeona katoto fulani kamevaa suruali kakike, nikawa nakaambia, wewe kuvaa hii suruali ni dhambi. Kakasema sio dhambi, mbona hata mama anavaa. Unaona, mtoto anapenda kufanya kitu ambacho anaona mkubwa anafanya. Kila mtu ambaye yuko duniani atakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu kwamba yule mtoto ambaye alipewa na Mungu alimlea katika mazingira gani? Baba bange, mama sigara, mama pombe, mtoto anakuwaje? Kizazi kinachokuja kinakuwaje? Sasa hapa naongea kwa watu ambao wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Ni utovu wa nidhamu. Mgeni anakuja, eti kitoto ndio kinajisogeza pale. Mzazi unaonekana hauna malezi. Unaenda sehemu umepewa kiti, anakuja kukalia mtoto. Hiyo ni ya malezi mabovu ya mzazi. Anapewa mgeni labda juisi anywe, kitoto kinafakamia ile juisi kinaanza kunywa. Mzazi ndio mwenye malezi mabovu. Muda mwingine hatuwalaumu watoto, ni nyie wazazi, malezi ni mabovu.